Nenda kachote udongo kwenye pembe nne za eneo lako, kisha uchukue na udongo wa katikati wa eneo lako, unganisha pamoja. Baada ya hapo tuyafanye maombi haya, maombi muhimu ya imani ya ukombozi wa ardhi na kuitakasa na kuibariki ardhi ambayo umekaa juu yake. Katika ulimwengu wa roho, maandiko yanaonyesha wazi ya kwamba ardhi inaweza kulaaniwa, inaweza kunajisiwa na kuchafuliwa, inaweza kutawaliwa. Ingali wewe uko mahali hapo, lakini ardhi inaweza kutawaliwa na watu wengine. Hujawahi kusikia mahali fulani ni kilinge cha maadui au wachawi au watu wabaya wanakutanikia mahali hapo? Ingali katika namna ya mwili mahali hapo panaonekana ni mahali ambapo pako huru, na wakati mwingine panaweza pakaonekana ni mahali pa kufikika, ila katika ulimwengu wa roho ni mahali pa utawala wa watu wabaya. Ukweli wa mambo, unaweza ukawa unakaa mahali fulani, lakini hakuna jambo linaenda mahali hapo. Kila unachokipanda juu yake hakileti matokeo, hakileti mazao, hakileti faida. Na mwingine unaweza ukawa unatamani kuuza kitu fulani, lakini ardhi ya mahali hapo imelaaniwa. Ardhi ya mahali hapo ina watawala wengine. Kila kinachowekwa juu yake hakizai, kila kinachowekwa juu yake hakileti matokeo. Mungu amenipa ufunuo maalum wa ukombozi wa ardhi yako, ufunuo maalum wa kuiombea ardhi yako, kuimiliki na hata kuitakasa na kuibariki kiroho. Ardhi inaweza kuchafuliwa, ardhi inaweza kulaaniwa, vivyo hivyo ardhi inaweza kubarikiwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 11, neno la Mungu inaonyesha wazi ya kwamba ardhi iliwahi kulaaniwa nyakati za Adamu. Haikuishia hapo tu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 11, 12 na 13, kipindi ambacho Kaini alimuua ndugu yake Habili, ardhi ilifumbua kinywa na ikanywa damu ya Habili. Kwa lilo tukio, Mungu alikasirishwa, akamlaani Kaini pamoja na ardhi isiweze kumletea matokeo. Hii inaonyesha wazi ya kwamba ardhi na kinywa, ardhi inaweza kunywa damu, ardhi inaweza kuambiwa jambo na ikapokea sadaka na ikapokea chochote ambacho ukiamuru, kwa sababu sisi wanadamu tumetokana na hiyo hiyo ardhi. Kwa hiyo ardhi ina mahusiano makubwa na mwanadamu. Haijaishia hapo tu, Mungu aliwahi kuibariki ardhi tena. Nyakati ambazo Mungu alipokuwa ameruhusu mapigo ya dunia kwa gharika, baada ya ile gharika la Nuhu, Mungu alirejea kuibariki tena ardhi. Hii inaonyesha wazi ya kwamba ardhi inaweza kulaaniwa na ardhi inaweza kubarikiwa. Unapoinua imani yako na kupata mafunuo haya, tambua ya kwamba ardhi ambayo uko mahali hapo inaweza kupokea baraka na inaweza kupokea laana pia. Kwa nini uchote udongo kwenye pembe nne za ardhi? Tambua ya kwamba pembe nne za ardhi zinamaanisha unateka nyara kila malango ya kutokea na kuingia kwenye ardhi hiyo. Biblia inasema nasi kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari wa 1. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katikati ya pembe nne za nchi, wakizizuia au wakizuia upepo au pembe nne za upepo wa nchi. Ukisoma vizuri hapo unaweza ukaelewa. Unaona ufunuo wa ajabu hapa ya kwamba malaika walikuwa wamesimama katika kila pembe, walikuwa wamesimama kuzuia mambo mabaya yasitokee, upepo mbaya usitokee, gharika mbaya isitokee. Na unapokamata pembe nne za ardhi yako, pembe nne za nyumba yako, pembe nne za kiwanja chako, pembe nne za ofisi yako, pembe nne za eneo lako ambalo upo, manake unakamata. Kama kulikuwa kuna walinzi wa giza waliwekwa, kama kulikuwa kuna utawala wa kipepo uliwekwa, manake unakamata eneo lile na kulitawala lote, unakamata eneo lile na kulisemesha lote. Kwa nini unahitajika udongo wa katikati au udongo wa malango ya kuingilia kwenye ardhi? Jambo hili linaonyesha ufunuo wazi kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura 11 mstari wa 12. Anasema kwamba ni nchi inayotunzwa na Bwana Mungu wako, macho ya Bwana Mungu wako yako juu yake daima. Ufunuo huu unaonyesha wazi ya kwamba katikati ya eneo lako au malango ya kuingilia kwenye eneo lako ndipo penye kitovu cha eneo hilo. Na hii inaonyesha wazi ya kwamba Mungu kuna vitu ambavyo huwa anavilinda na macho yake yanakuwa hapo. Kwa hiyo tunapokamata katikati au tunapochukua udongo wa katikati, manake tunagusa kitovu cha eneo hilo, tunagusa utawala wa asili wa eneo hilo, na tunaumiliki kwamba kuanzia sasa ukalindwe na Bwana, kuanzia sasa ukalindwe na nguvu za Mungu, kuanzia sasa tunatawala na kumiliki. Kwa hiyo maana kuchukua udongo wa katikati au wa malango, manake unachukua umiliki, unachukua moyo wa eneo hilo, unachukua asili ya eneo hilo na unamiliki wewe.
Kwa hiyo kama kuna vitu vibaya vilikuwa vimewekwa hapo, kwamba hakuna watu kupata amani kwenye nyumba hiyo, hakuna watu kupata kuinuka kimtaji kwenye fremu hiyo au kwenye chumba hicho au kwenye eneo hilo ambalo wewe upo, maanake katika ulimwengu wa roho tunaenda kumiliki. Na maombi haya yatakuletea matokeo makubwa. Huenda kulikuwa kuna vitu vilikuwa vizai. Unaweza ukawepo mahali fulani ukakuta hakuna kitu kinaenda. Unaweza ukawepo kwenye nyumba fulani ya kupanga ukakuta hakuna jambo linaenda, kila ukitaka uweke hiki kinaharibika. Kuna wengine wanaweza kawa wanakaa kwenye nyumba fulani, yani kila mtu akihamia kwenye hiyo nyumba lazima apatwe na tatizo fulani, lazima apatwe na shida fulani. Kama aliingia na nyumba, aliingia na mali, basi mali zitapotea. Aliingia na kazi, kazi itapotea. Aliingia kwenye nyumba hiyo na watoto, basi watoto watapotea. Aliingia kwenye nyumba hiyo na vitu fulani, vitu fulani vitaharibika, vitaungua. Manake kuna mtu anatawala, kuna misingi iko mahali hapo inatawala. Manake wewe ukikamata unaenda kila kinyume na hiyo misingi. Wachawi na watu wa giza na waganga wanafanya hivyo ili kuweza kufunga. Usiogope kwamba mimi watanioneje, wataniona pengine mimi ni mtu ambaye sio mtu wa kawaida. Mambo ya kiroho huwa sio mambo ya kawaida. Mambo ya kiroho huwa sio mambo ya kawaida. Mara nyingi watu ambao unarahisisha wanasema tu tunalindwa na nguvu za Mungu. Kuna baadhi ya vitu vishawekewa misingi. Kwa unahitaji uende paka kwenye misingi. Biblia inasema kwamba kuna kipindi ambacho nabii wa Bwana alikuwa ameenda kwenye mji fulani, akawakuta watu kwenye mji ule. Watu wa mahali pale wanasema kwamba mji wetu ni mzuri kama nini, lakini watu wa mahali hapa wanatoa mapooza. Watu wa mahali hapa hakuna kitu kinachofanyikiwa kwao. Tunaona nabii alienda paka kwenye chemichemi, akachukua chumvi, akaenda kuiachia kwenye ile chemichemi, akaenda kutakasa asili ya watu wa mahali pale ili mapooza asipatikane. Nami nakutakasa kwa jina la Yesu. Natakasa mahali hapo, natakasa ardhi hiyo. Iwe ni nyumba ya kununua, iwe ni nyumba ulinunua kiwanja ukajenga, iwe umepanga, iwe chochote ambacho unakifanya, iwe ni eneo la biashara, ninalitakasa na kulikomboa kwa jina la Yesu. Kama kuna chochote kiliwekwa kwenye misingi, kikadhihirike, kikafichuke, kikaonekane, kikapiga kelele na kuungua kwa jina la Yesu. Kama kuna madhabahu yote ilitangulia bila wewe kuijua, Mungu ametuahidi kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 1 mstari wa 3 ya kwamba kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwambia Musa. Kwa hiyo popote utakapoweka miguu yako, anza kutawala. Kiambie kitu hicho, ambie ardhi hiyo, ambie eneo hilo kwamba mimi natawala, mimi namiliki katika ulimwengu wa roho, natawala. Kama kuna mtawala mwingine anatawala ili kuweka manuizo yake, ili kuweka mipango yake, tunaharibu katika jina la Yesu, na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 21, Biblia inasema kwamba akatoka mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponyesha maji haya, hayatatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Huenda unanisikia, mahali hapo kuna vitu vinakufa kufa, kuna mapooza yanatokea. Ukisoma vizuri kitabu hichi cha Wafalme wa Pili sura ya 2 ukianzia mstari wa 18, utaona vile nabii wa Bwana alivyokutana na changamoto na vile ambavyo aliweza kutakasa eneo hilo na likaweza kupata ukombozi wa kudumu. Likaweza kupata ukombozi wa kudumu. Na wewe unanisikia mahali popote, tunaenda kutakasa ardhi yako. Haijalishi uliwahi kutakasa mara ngapi, haijalishi uliwahi kukomboa mara ngapi, haijalishi uliwahi kuiombea mara ngapi. Kila mwaka shetani ananuiza, anafanya upya, anauisha maagano. Kwa hiyo utasema, mtumishi wa Mungu, inakuwaje? Inakuwaje? Kila mwaka tunahitaji kukomboa eneo hilo. Kila mwaka tunahitaji kuiachilia damu ya Yesu ili iweze kufanywa upya. Biblia inasema kwamba ijapokuwa miili yetu ya nje inachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya. Kumbe kuna namna Mungu anafanya upya kila siku, kila mara, ili utu wetu uwe na nguvu, ili utu wetu uwe na utoshelevu. Kwa hiyo nataka uinue imani yako sasa. Kama umeshachukua pembe hizo, umeshakamata, nataka unganisha sasa pembe zile nne na katikati ya eneo hilo au kwenye malango, kwenye geti, kwenye malango, nataka hivyo. Alafu sasa sogea karibu na sauti hii, inua imani yako sasa, kamata huo udongo. Kama mko wawili watatu kwenye familia, kila mmoja mgawie udongo. Tunaingia kwenye kukamata, tunaingia kwenye kuteka, kwenye kumiliki. Mgawie udongo, tunausemesha, tunaubariki, tunaufungua, tunauombea, na utaenda kuona mabadiliko makubwa. Huenda kulikuwa kuna uharibifu, amani ilikuwa inapotea, uchumi ulikuwa ukai, sijui hiki na kile kilikuwa kimejificha, kuna vitu vilikuwa vinaendelea mahali hapo vya mauzauza. Mungu ataenda kuvifunua vyote. Ukishakamata huo udongo au hiyo ardhi, utainua imani yako sasa na utakiri maneno haya. Sema, Bwana Yesu, asante kwa sababu umenipa kutawala na kumiliki. Nimekamata ardhi hii, ninaitiisha na kuisemesha kwa jina la Yesu ya kwamba kuanzia sasa ninaikomboa, Kwenye misingi ya kwanza ninaweka misingi mipya katika jina la Yesu. Ardhi kuanzia sasa ninakutakasa kwa jina la Yesu. Ninatangaza kuwa Kristo ndiye mtawala wa mahali hapa pamoja nami kwa jina la Yesu. Naenda kuvunja kila utawala wa giza na kuharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natakasa kwa jina la Yesu. Ninatangaza kila laana na mabaya yaliyowekwa kwenye ardhi hii nayafuta, nayaondoa kwa jina la Yesu. Hayataonekana tena kwenye ardhi hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nisikie sasa. Baada ya kuchukua matamko haya ya imani, baada ya kuchukua matamko haya ya imani, utaanza sasa kugawa udongo huo kwa mafungu matano. Haina maana utaweka chini huo huo kidogo, utachota kidogo, unakamata upande wa kulia, unausemesha, unaukusanya mwingine, yafike mafungu matano, maana yake utakuwa umeshakamata zile pembe tano. Haya, baada ya kuchukua hatua hiyo, chukua sasa udongo wa kwanza ambayo itakuwa ni pembe ya kwanza. Sema, Bwana Yesu, natangaza uhuru wa Kristo utawale mahali hapa katika jina la Yesu. Naondoa giza, giza likimbie, giza liondoke katika jina la Yesu. Kuanzia sasa natangaza nuru kwa jina la Yesu. Chukua udongo wa pili, ni sawa na pembe ya pili. Sema, Bwana Yesu, natangaza kuwa kila laana na mabaya yaliyowahi kufanywa mahali hapa nayafuta katika jina la Yesu, nayaondoa katika jina la Yesu, yasionekane tena kwa jina la Yesu. Chukua pembe ya tatu, chukua udongo wa tatu sasa. Sema, Bwana Yesu, nazuia kila baridi na uharibifu na uamuru uondoke, kila kinachozuia baraka za kimungu zisifike na kiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chukua pembe ya nne. Sema, Bwana Yesu, ninaamuru upepo wa pembe nne, upepo wa neema, upepo wa utajiri, upepo wa amani uje katika jina la Yesu. Nimekamata pembe zote nne za dunia. Ninaleta upepo wa mambo mazuri, ninaleta upepo wa baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatakasa, ninakomboa kwa jina la Yesu. Anza sasa kutakasa, anza kukomboa, anza kukomboa kwa maombi. Komboa kabla hatujaomba ile pembe ya tano. Na kama unaweza ukafika mpaka pale ambapo ni katikati ya eneo hilo, unaomba kwa imani, unaomba kwa imani, unaweza kufika mahali hapo kama unaweza, na kama uwezi, kwa kuwa umekamata udongo ni sawa na kukamata hapo mahali hapo. Basi inua tu imani yako, tunatakasa kwa jina la Yesu. Na kama una maji kidogo kwenye kikombe au kwenye chombo au kwenye glasi au kwenye chupa, anza kunyunyizia kwenye nyumba hiyo, kama ni nyumba, kama ni eneo hilo, nyunyiza damu ya Yesu. Nyunyiza. Baba, kwa jina la Yesu, neno lako nasema katika siku zetu tunayo amri ya kugeuza maji kwa damu, nami nageuza maji haya kwa damu ya Yesu. Yatakapoenda mahali popote kwenye nyumba hii, yakalete ukombozi kwenye ardhi, kwenye chumba, kwenye eneo la biashara, tunaachilia utakaso kwa jina la Yesu. Naondoa kila mapooza, naondoa kila hasara, naondoa kila mikosi, naondoa kila uzito, kila udhalimu, kila chochote ambacho kilikuwa kifanyikiwi, kuanzia sasa kikaende kufanyikiwa. Tunaharibu kila uchawi na uganga, tunateketeza. Nyunyiza damu ya Yesu, maana imeandikwa, na damu ya kunyunyiza na mema kuliko ile ya Abili. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, natangaza agano jipya hapo. Tangaza agano jipya, tangaza agano jipya, tangaza agano jipya. Vunja kila agano la zamani, vunja kila agano la watesi, vunja kila agano la wachawi, vunja kwa jina la Yesu. Mahali hapo pasiwe madhabahu ya giza tena. Kama kulikuwa kuna mapooza, kama kulikuwa kuna uchawi, kama kulikuwa kuna nguvu za giza, zote tunaunguza, zote tunateketeza, tunatakasa, tunakomboa, tunaondoa mauti, tunaondoa kufa kufa, tunaondoa mikosi na mabaraa katika jina la Yesu. Haribiwa kila nira, haribiwa kila uchawi, haribiwa kila roho za giza. Wengine mnaishi mahali hakuna ndoa, hakuna watu wanaweza kuleta habari njema hapo. Nyumba imewekewa laana, imewekewa mikosi. Mwingine ni nyumbani kwenu huko, unanisikia Kuna vitu unaona kwenye asili yenu, kwenye nyumba yenu vilikuwa vinaendelea. Unapoenda kukomboa hapo, komboa na kule kwenu. Wenda kwenye nyumba yenu hakunaga watu wanaokuja wema, hakuna wageni wema wanaokuja mahali hapo, wanakujaga wageni wabaya. Hakunaga watu mnaokusanyika kwa mambo mema. Yani hamkusanywi na harusi, hamkusanywi na sherehe za furaha, mnakusanywa na misiba na magonjwa. Vunja hiyo laana, vunja hiyo mikosi, vunja hiyo mabaraa, vunja kwa jina la Yesu. Maagano ya kutokufaulu, maagano ya kutokuinuka kielimu, maagano ya kutokuinuka kimaisha, tunayavunja. Tunakomboa ardhi hiyo, tunakomboa ardhi hiyo. Komboa mpaka ardhi ya asili yenu, komboa mpaka kule kwenu, maana iko chemichemi ya Bwana itaenda kutakasa kila mahali. Zunguka, achilia damu Yesu, zunguka, achilia damu Yesu kwenye vyumba hivyo, kwenye nyumba hiyo, kwenye mipaka hiyo, achilia damu Yesu, achilia damu Yesu, achilia damu Yesu kwenye kona hizo, damu ya Yesu itawale. Nyunyiza damu Yesu, ondoa mapooza, ondoa magonjwa, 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 toa kwenye nyumba hiyo. Kama waliandika kwamba mtaumwa umwa, tunaondoa magonjwa kwa jina la Yesu. Tunamiliki na kutawala, tunatangaza ukombozi, tunatangaza utakaso, tunatangaza utakaso. Kila ufalme wa kipepo, madhabahu za giza, vunja, vunja hiyo madhabahu ya utawala, vunja hiyo madhabahu ya uzito. Kuna uzito unaopitia usiku, ukitaka kuomba unasikia kukabwa, unasikia sauti haitoki, unasikia ni kama unataka uinuke lakini huwezi. Hiyo nguvu ya giza tunaivunja. Au wachawi wanaopataga mlango wa kuingia, tunaachilia damu Yesu kila mahali, tunaachilia malaika. Tuma malaika sasa, achilia malaika sasa, malaika wa ulinzi, maana imeandikwa wako malaika wa ulinzi wanaofanya kituo wakitulinda usiku na mchana. Walinde mahali hapo, walinde ofisi hiyo. Kama ni mahali pa biashara, tunaachilia ukombozi, tunaachilia nuru, tunaachilia kibali, tunaachilia utawala, tunaachilia Bwana akawalete wateja, akalete nuru mahali hapo katika jina la Yesu. Kama ni ofisi yako, ni kampuni yako, ni mahali pako pa kazi, ni mahali pako pa biashara, tunaachilia utakaso. Haijalishi ni nani anamiliki katika ardhi ya kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho natangaza utakaso, natangaza umiliki, natangaza utawala katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Inua imani yako sasa, endelea kuomba vile Roho Mtakatifu anakuongoza. Na baada ya kuinua imani hiyo kwa kiwango hicho, utachukua sasa ule udongo wetu wa mwisho ambao ni udongo wa namba 5, na udongo wetu ni udongo wa kitovu. Huo ni udongo wetu wa kitovu, ni udongo wetu ambao tunatangaza katika ulimwengu wa roho ya kwamba udongo wa katikati maana yake tunaenda kutawala. Tunaenda kutawala mahali hapo. Kama utakuwa na mafuta aidha ya kula au mafuta ya mzaituni, unaweza ukachanganya na udongo huo, au ukaenda katikati ya eneo hilo ukaachilia mafuta hapo. Na kama hauna usiogope, yako mafuta ya jina la Yesu yanayoweza kukaa hapo. Baba, katika jina la Yesu tumekamata udongo wa katikati, na mwingine amekamata mafuta, ishara ya kuachilia umiliki na utawala na kutakasa. Ni sawa na kukamata kitovu cha eneo hilo, ni sawa na kukamata chanzo na asili ya eneo hilo. Kama vile Bwana mtu huyu anavyoinua imani yake na kuachilia mafuta, nami naachilia nguvu zako Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yehova mfalme wa amani, Yawe, nakuomba Bwana utawale mahali hapo. Nakuomba Bwana mpatie mtu huyu umiliki katika ulimwengu wa roho, mpatie mtu huyu kutawala katika ulimwengu wa roho. Kila nguvu za giza nazitengua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza neema yako Bwana ikakae juu ya mtu huyu, ikakae pamoja naye, ikakae pamoja naye katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mipango mibaya haitafanyikiwa. Tunakamata kitovu cha eneo hili. Tunatangaza ya kwamba mahali hapa pamekombolewa na damu Yesu. Mahali hapa panalindwa na malaika wa moto. Mahali hapa panalindwa na nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Tunaachilia utakaso, tunaachilia umiliki katika jina la Yesu. Baba, ninakusihi nguvu zako zishuke sasa. Nguvu za Mungu zishuke hapo hapo ulipo. Nguvu za Mungu za kukuunganisha, unganishwa na umiliki, unganishwa na utawala, unganishwa na madhabahu ya Bwana. Tunajenga madhabahu sasa juu ya mahali hapo. Najenga madhabahu ya Bwana. Yote atakayekuja akute kuna madhabahu ya Mungu iko hapo. Madhabahu itakayowakumbusha ibada, madhabahu itakayowakumbusha uwepo wa Mungu, madhabahu itakayoleta utajiri, madhabahu itakayoleta heshima. Najenga madhabahu pamoja nawe. Hiyo nguvu inashuka, hiyo nguvu inashuka hapo hapo ulipo. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu ya kuunganishwa. Unaunganishwa, unaunganishwa, unaunganishwa katika ulimwengu wa roho. Mnaunganishwa, mnaunganishwa. Hiyo nguvu, hiyo nguvu ya utawala, hiyo nguvu ya utawala, hiyo nguvu ya utawala, hiyo nguvu ya utawala, nguvu ya utawala inakuja na pembe zote nne, inakuja na upepo wote. Unganisha huo udongo, hiyo ardhi, unganisha tu hiyo nguvu ya utawala inapita. Kama una mafuta, achilia mafuta hayo kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru upepo kutoka pande zote nne za dunia uje sasa, ulete baraka, ulete watu sahihi, ulete ushuhuda, ulete kuinuka, ulete kuinuliwa kwa jina la Yesu. Njoo baraka, njoo ushindi, njoo nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu afanye kituo mahali hapo, afanye uwekezaji wa nguvu zake hapo, akae ndani yenu, akae ndani ya miili yenu katika jina la Yesu. Hakutakuwa na mapooza, Hakutakuwa na laana, hakutakuwa na mikosi. Futa vyote, futa vyote, anza kubariki, anza kutamka. Tamka kile utakaolitamka, Mungu atakutendea, Mungu atalijibu. Tamka tu, tamka, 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 tamka sasa. Tamka yale unataka yatokee, tamka unataka Mungu ayatende. Tamka kwa imani, tamka kwa imani, na iko nguvu ya Mungu itathibitisha hayo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Kama uliyapata maombi haya bila kujiandaa, unaweza karudia tena ukiwa umejiandaa na vile vitu vyote ambavyo umevisikia. Ni muhimu sana na utaenda kuona Mungu akikuinua. Unaweza ukajiunganisha na ibada hii na ukombozi wa ardhi yako, nyumba yako, sehemu ya biashara kwa sadaka yako ya hiari kusindikiza maombi haya. Namba ya kuachilia sadaka yako ya hiari ambayo utakuwa umeiandaa na utasema, mtumishi wa Mungu, ni sadaka yangu ya kukomboa ardhi au ya kuvunja madhabahu ya ardhi au ya kupata urejesho na ukombozi wa ardhi, na Mungu atakubariki. Namba ni hiyo inaonekana kwenye skrini yako, au nitakutajia 06. Hii ni Airtel 0682 42 27 79 na M-Pesa Vodacom M-Pesa Tanzania ni 0743 91 32 91, 0743 91 32 91, na inaonekana kwenye skrini yako. Unaweza ukaiachilia na utaenda kuona Mungu akikuinua kwa viwango vikubwa na akikufanyikisha kwa namna ambayo hujawahi kutegemea. Utaenda kuona vitu vinaanza kustawi, mambo yalikuwa hayatokei, mambo mema yalikuwa hayakai, yataenda kukaa. Ulikuwa unapitia uzito fulani, mikosi fulani, utaenda kuona Mungu akirejesha badiliko na amani itokao kwa Mungu. Magomvi yalikuwa yanatokea, sijui uharibifu, sijui kukataliwa, sijui kupitia hiki na kile. Wakati mwingine wakuu wa anga mahali fulani wanaweza kuwa wanazuia, wanasema sisi ndio tunaotawala mahali hapo, unapatawala katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Unahitaji msaada zaidi wa kiroho, kunipa ushuhuda, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp au ingia YouTube, andika maombi ni dawa. Ikiwa unabarikiwa na huduma hii, unasema mtumishi wa Mungu unanibariki, pengine unanifuata kwa njia ya WhatsApp wakati huu, nakusihi kwa jina la Yesu, au unanifuata kwa njia ya TikTok au Facebook, nenda YouTube, nenda kaandike maombi ni dawa. Ukiandika tu maombi ni dawa, itatokea pale maombi ni dawa by Pastor Godwin Ndelwa au by muombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ingia hapo, fungua, utaona kuna mahali mkono wako wa kulia pameandikwa subscribe. Nenda kabonyeze alama hiyo ya kusubscribe. Utaona imetokea kengele, bonyeza alama hiyo kwa hiari tu. Baada ya kubonyeza utakuwa wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Ni ngumu kukutumia maombi kila wakati kwa sababu na watu wengi, lakini kwa njia hiyo itarahisisha maombi yakitoka tu wakupe taarifa na utakuwa wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Barikiwe, uwe na wakati mzuri. Ninawapenda kama mko familia, ninakupenda kama uko peke yako. Mungu akubariki. Wewe ni mtu wa thamani na wewe ni mbarikiwa. Uwe na wakati mzuri.